Juhudi za kupambana na nzige zinaendelea katika kaunti za Isiolo, Samburu na Meru. Mamilioni ya nzige wanaendelea kuharibu mimea licha ya serikali kuwanyunyizia dawa kwa kutumia ndege. Na sasa serikali imeongeza juhudi na kutenga shilingi milioni 30 zitakazotumika kukabiliana na nzige hao. Mwanahabari wetu Elphas Lagat yuko kaunti ya Isiolo na ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Wanapopaa, nzige hao wanaonekana kama mawingu mazito ya mvua. Kaunti ya Isiolo, Meru, Samburu pamoja na Laikipia ndizo kaunti ambazo zimeanza kuathirika na janga la nzige kuanzia wiki iliyopita. Mnamo Ijumaa na Jumamosi wiki jana, nzige walionekana kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka 25 katika maeneo ya Meru, Isiolo, Laikipia na Samburu.
Anakaa chini, anamaliza nyasi, matawi ya miti yote inatafuna kabisa, anamaliza. Mahali anakalia mara moja, hakuna kitu inabaki.
Kwa mujibu wa wataalamu ambao wanaendelea kukabiliana nao, wadudu hawa wanasambaa kwa umbali wa kilomita 12 nusu kipenyo. Aidha, wanasambaa upesi mno.
These are migratory pest inaitwa. Kavo wanaweza ama tu labda kwa sababu mvua ni mingi, malisho iko mingi, na ukipata ile condition ambaye inafaa, basi ni wanaweza ama.
Waziri wa Kilimo Peter Munya ametangaza kuwa kaunti 8 zikiwemo Wajir, Garissa, Mandera na Marsabit zilizoathirika na nzige mapema ndizo zitakazopewa kipaumbele.
It takes time to act. They don't die immediately you spray them, but the spray is effective. So we are continuing with what we were spraying even as we get those additional chemicals that are being brought.
Aidha, Munya amewataka Wakenya kutokuwa na hofu na kuipa serikali nafasi ya kumaliza nzige hao waharibifu. Licha ya mikakati iliyotolewa na serikali kupambana na nzige hao, tatizo ni kwamba wanaongezeka upesi na wanasambaa. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Isiolo.